Kuwa amechelewa kidogo, lakini ameanza safari saa 4 usiku. Akasema anakuwepo hapa kushirikiana na vyombo vya habari, kwa maana bandari ni lango la uchumi wa Tanzania, lakini anaamini kwamba kwa kuwa na vyombo vya habari karibu basi na kwa kweli ametuwezesha kidogo. Mheshimiwa Rais, tunamshukuru. Tunaye mkurugenzi wa TCRA Dr. Jabir. Tunaye mkurugenzi wa TANAPA, kamishna mkuu wa TANAPA au mwakilishi wake Mwakilema. Tunaye mkurugenzi mkuu, kamishna mkuu wa TAWA Mabura. Tunaye mkurugenzi mkuu wa BRELA Godfrey Nyaisa. Tunaye mkurugenzi mkuu wa EWURA Injinia Chiburunje. Tunaye Asas Group of Companies. Wakati tunaingia hapa ukumbini akasema alitamani sana kuwepo, angependa kuwa na wanahabari, lakini amepata dharura kidogo. Na hii leo ni Idi, lakini tulishaiandika hii hotuba. Tunamshukuru ametusupport. Tunao wadau muhimu sana, na leo jioni Mheshimiwa Rais, ukipata muda uungane na sisi. Ngoja Mheshimiwa Mnapa amalize. Tunao wadau muhimu Mheshimiwa Rais, jioni ukipata muda uungane na sisi, maana najua mmefungua leo, tunakupongeza. Hawa si wengine ni Tanzania Breweries. Asante Mheshimiwa Rais.
Hayasemeki wallahi. Nimeona kwenye mitandao ya kijamii rais wenu kenda kaonana na makamu wa rais wa Marekani. Baada ya wiki anaambiwa yule bibi yuko positive na COVID. Mimi mzima. Mtanzania kaweka kikatuni kati ya mshahara unatoka kwangu unaenda kwa Kamala, kwamba mimi ndo nimempa COVID. Lakini alipimwa baada ya mimi kuondoka, yuko negative. Kaenda ziara kurudi yuko positive. Ulizeni. Mnajiandikia tu. Mie nda ngozi ngumu, andikeni. Mnaandika, andikeni. Na ngazi ngumu, lakini tunasema la pili kwa viongozi, likuwa niseme hili la kudharau mila na desturi zetu. Yes, tuna mila potofu. Zipigeni kelele sana, ziandikeni, waelimisheni wananchi, ziondoke. Zile njema zisifieni, ndio mila zetu. Wakati sisi tunaponda mila zetu, jamaa zetu hawa wenzetu wanazitaka hizi hizi, lakini sio za kwao, hawawezi kufanya. Na ndio maana unakuta mtu wa watu katoka nje mzuri, mwanamke kaolewa na mwanamume wa Kiafrika, ukiwaona unasema he, lakini anafuata nini? Vipo wanavyovifuata huko, mila, desturi, way of life. Eti ndugu zangu, nazungumzia mila, desturi, way of life. Kwani uongo? Nyie mnajidharau, nyie mnajidharau. Lakini jengine, viongozi wa Afrika wenzangu nao tujitahidi kushirikiana na vyombo vya habari na kukuza uhuru wao ili waweze kuchangia kikamilifu katika kuleta mageuzi ya kijamii na kiuchumi. Mkutano wangu wa kwanza na wanahabari baada ya kuwa rais, tulikutana wapi Balile? Jakaya pale. Ilikuwa Ikulu Jakaya, nani holi la Jakaya. Mliniuliza maswali mengi sana. Nikasema mimi lengo langu ni kufanya kazi na waandishi wa habari, kwa sababu maendeleo ya nchi yetu tunaambiwa kwenye SDGs, no one should be left behind, si ndio? Na waandishi wa habari mna mchango mkubwa kwenye maendeleo. So why mimi nifanye kazi peke yangu na nyinyi wa Tanzania mpo niwaache? Haiwezekani. Nikasema kama kuna matatizo tukae tuzungumze, tujue matatizo ya serikali ni yapi, nami nikuelezeni ya kwenu, tufike katikati, tushirikiane, tujenge nchi yetu.
Huko ndiko tunakokwenda. Miaka ya nyuma, mi leo nisingekaa na Balile. Angekuwa Balile yuko kule, mie niko kule. Hatusalimiani. Leo akiamka, mama unaendeleaje? Kibanda, yupo Kibanda hapa? Yuko hapa? Kibanda. Miaka ya nyuma serikali na Kibanda tulikuwaje? Lakini leo akikaukiwa mfuko anaweza kuandika message, mama ni hoi, hata mia nirushie. Lakini niulize jambo moja. Niulize, tunagombana kitu gani? Fikira na mwelekeo. Wote ni Watanzania. Wote tunajenga nyumba hiyo hiyo Tanzania. Tunagombana kitu gani? Hakuna. Kuna tofauti, tukae tuzungumze, tuendeleze nchi yetu. Hakuna kugombana hapa. Why tugombane? Na hii ndio raha ya kuwa mwanamke anaongoza familia. Aya, waziri alizungumza hapa, tunatumia busara, sheria ziko pale pale. Nataka niungane naye. Niseme busara ninayoitumia ni ule msemo wa kizungu, scratch my back, I scratch yours. Si ndio? Ukinikuna vizuri, mimi nitakukuna na kukupapasa ufu. Huku ninakupuliza ufu. Lakini ukinipara nitakuparura. Twende tufanye kazi kwa uungwana. Twende tufanye kazi kwa kuelewana. Ukinikuna nitakupapasa, lakini ukinipara nitakuparura. Sheria ziko pale pale. La mwisho, nataka niwahimize sensa. August inakuja, sensa ni yetu wote. Nendeni kaiandikieni, kaisemeeni, watu waielewe, wajitokeze wakahesabiwe. Sasa wakati nikihitimisha, nimelipokea ombi la makaratasi na vati na nini, lakini si tunasema tunakwenda kidigitali. Sasa tunarudije tena kwenye makaratasi? Pengine hayo makodi yamewekwa ili watu waende kidigitali zaidi kuliko makaratasi, lakini waziri kalisikia, ataona jinsi ya kupambana nalo au kulifanyia kazi. Nihitimishe kwa kuwashukuru sana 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 UNESCO kwa kuendelea kuwa mfadhili kiongozi katika maadhimisho ya siku hii ya uhuru wa vyombo vya habari duniani, pamoja na wafadhili wote waliowekwa hapa. Lakini UNESCO kama walivyosema wameanza toka miaka ya 90. Kwa hiyo bado wanaendelea kuwa wafadhili wakubwa. Lakini pia UNESCO wamekuwa mdau muhimu katika kufundisha waandishi wa habari. Lakini nataka niwaambie Professor Herbert, you are becoming more active in certain periods in life. In 5 years, there is a period you become more active na waandishi wa habari than kuwa sustainable training. You train more in certain periods. When we meet two of us, I'll tell you. Nadhani waandishi wa habari mmenielewa. Mnakuwa karibu zaidi na UNESCO wakati wa uchaguzi tu. Nyakati nyingine zote hamui karibu na UNESCO. Sasa it's upon you kuwadai wawe na training endelevu. Pesa wanazo. Kwa nini mnakubali mfundisho wakati huo tu? Nyakati nyingine zote a. Waambieni wawafundishe muda baada ya muda, pesa wanazo. Jikaeni kama Waafrika, kaeni pamoja mfanye hiyo. Nimefurahi pia kusikia Google nao wako hapa, nao ni miongoni mwa wafadhili wa maonesho haya na wametoa mafunzo katika eneo la akili bandia. Ndugu zangu, mkizubaa tunaenda kukatwa huko. Kama akili zetu hatuzitumii vizuri, mwanadamu kwa kwengine anafanya akili nzuri zaidi ya hizo. Ukiambia tu moja na moja ngapi, anakuambia mbili. Nenda jikoni kalete kikombe, anakuja nacho. Hiyo ndio akili bandia. Sasa hiyo manake nini? Inakata uwezo wetu wanadamu. Kwa hiyo tukae vizuri.
Ndugu zangu, nimewaambia baraza la Idi linanisubiri. Nataka niwashukuru sana sana sana, lakini niwashukuru zaidi wale walioamua kuleta mkutano huu hapa kwetu Tanzania. Kwa waandishi wa habari wa Tanzania, Balile, nadhani tutafute wakati mwingine tukae kama waandishi wa habari wa Tanzania na serikali yenu, tuzungumze kwa mapana zaidi na tuelewane kwa ukaribu zaidi, si ndio? Na nimefurahi kuona waandishi wa habari wakongwe sana wako hapa. Kakangu Salim yuko hapa. Hebu simama kuone. Simama kuone. Haya. Huyu sisi tuko shule, yeye mwandishi. Tumeingia kwenye serikali tukaambia njoo fanye na sisi, anasema nitapakua, siwezi kuwatukana nikija huko. Na mimi nataka niwatukane. Lakini siku hizi kapoa kweli kakangu, hongera sana. Njoo tufanye kazi pamoja sasa. Sasa baada ya kusema hayo, niwatakie wote Eid Mubarak na kila laheri katika utekelezaji wa majukumu yenu. Kama nilivyosema, na sheria zinawalinda, lakini jilindeni wenyewe. Nataka waandishi wa habari nanyi myachukue mkae. Nyinyi si mmenipa ya kwenu? Na mimi nawapa ya kwangu. Haya. Tunasema kwamba sisi ndio tunatoa hizo taarifa, bila kusahau kulinda hadhi zetu, mila na silka zetu. Sasa nilikuwa najiuliza hapa, tukienda na ufahamu huu siku zote, na nadhani tumekwenda nao kwa miaka mingi nyuma, na hali ya bara la Afrika imekuwa vile ilivyokuwa. Coup after coup, ni unyonge, ni udhalilishaji, ni kila aina ya udhalili, wakati bara letu ni bara bora kuliko mengi. Tuna utajiri wa kila aina, kuanzia wa maumbile, wa resources. Ni kweli. Chukua mfano wa Tanzania. Tanzania tunakosa nini? Tanzania ni wazuri kwa kila hali. Kwa kila hali, kuanzia nchi yetu Mungu kaiumba vizuri. Ndani ya Tanzania tuna climate sijui aina 4 sijui 5, mpaka snow tunayo Tanzania. Kenda Makete Njombe kule kuna vipindi tuna snow. Hamuandiki hayo. Tanzania tumepewa bahari na Mungu katumbia lango. Kutoka Indian Ocean unapita bandari ya Dar es Salaam, uko Dar es Salaam, uko Afrika yote. Mnaandika hayo. Tuna rasilimali natural resources ndani ya Tanzania tele chungu mzima, madini mpaka majina hatuyajui, ardhi ya kilimo, mito na mitiririko ya nini, msitu. Juzi tumeonesha Royal Tour, situ lile linaoneshwa watu roho ziko hivi. Hapo hapo wanasema tunakuja for carbon credit, tunakuja kufanya carbon credit. Mtu kaona nini? Msitu tu ambao sisi wenyewe hatuthamini. So tuna mambo mengi. Acha watu wa Tanzania tulivyo wazuri, tulivyo wakarimu, tulivyo rahimu. Hamuandiki. Mnaenda kujivua nguo na kuambia wengine huku hakuna demokrasi, huku kuna udikteta, huku huyu mama huyu sijui kafanyaje. Wanahabari oye! Jivunieni kilicho chenu, tukuzeni kilicho chenu. Hata akitokea nani akiwaandika, hata waandika vizuri mtakavyojiandika wenyewe. Tulivyo wakarimu, tulivyo rahimu, hamuandiki. Mnaenda kujivua nguo na kuambia wengine huku hakuna demokrasi, huku kuna udikteta, huku huyu mama huyu sijui kafanyaje.
Wanahabari oye! Jivunieni kilicho chenu, tukuzeni kilicho chenu. Hata akitokea nani akiwaandika, hata waandika vizuri mtakavyojiandika wenyewe. Jengine, mnalindwa na sheria za kimataifa, sheria za nchi yenu. Sisi serikali tuna pledge kuwalinda mataifa, mashirika toa nani ya kuwalinda. Lakini nataka niwaambie, hakuna mlinzi mzuri wa maisha yako kama wewe mwenyewe. Kama wewe mwenyewe tumwa, lipwa, ambiwa andika, nitakulinda, sheria hii ikirekebishwa umelindwa, si kweli. Mlinzi mzuri ni wewe mwenyewe. Tizama unalolifanya, pima. Nikifika mpaka hapa inatosha. Nikisogea hapa yule mama. Tanzania ni wazuri kwa kila hali. Kwa kila hali, kuanzia nchi yetu Mungu kaiumba vizuri. Ndani ya Tanzania tuna climate sijui aina 4 sijui 5, mpaka snow tunayo Tanzania. Kenda Makete Njombe kule kuna vipindi tuna snow. Hamwandiki hayo. Tanzania tumepewa bahari na Mungu katumbia lango kutoka Indian Ocean unapita bandari ya Dar es Salaam, uko Dar es Salaam, uko Afrika yote. Mnaandika hayo. Tuna rasilimali natural resources ndani ya Tanzania tele chungu mzima, madini mpaka majina hatuyajui, ardhi ya kilimo, mito na mitiririko ya nini, msitu. Juzi tumeonesha Royal Tour, situ lile linaoneshwa watu roho ziko hivi. Hapo hapo wanasema tunakuja for carbon credit, tunakuja kufanya carbon credit. Mtu kaona nini? Msitu tu ambao sisi wenyewe hatuthamini. So tuna mambo mengi. Acha watu wa Tanzania tulivyo wazuri, tulivyo wakarimu, tulivyo rahimu. Hamuandiki. Mnaenda kujivua nguo na kuambia wengine huku hakuna demokrasi, huku kuna udikteta, huku huyu mama huyu sijui kafanyaje. Wanahabari oye! Jivunieni kilicho chenu, tukuzeni kilicho chenu. Hata akitokea nani akiwaandika, hata waandika vizuri mtakavyojiandika wenyewe. Jengine, mnalindwa na sheria za kimataifa, sheria za nchi yenu. Sisi serikali tuna pledge kuwalinda mataifa, mashirika toa nani ya kuwalinda. Lakini nataka niwaambie, hakuna mlinzi mzuri wa maisha yako kama wewe mwenyewe. Kama wewe mwenyewe tumwa, lipwa, ambiwa andika, nitakulinda, sheria hii ikirekebishwa umelindwa, si kweli. Mlinzi mzuri ni wewe mwenyewe. Tizama unalolifanya, pima. Nikifika mpaka hapa inatosha. Nikisogea hapa yule mama nitakuwa namkorofisha na mimi sitakuacha. Wanasema hivi, theme ya mwaka huu ya maadhimisho ni uhuru wa vyombo vya habari lakini na digitali, si ndio? Changamoto za kidigitali, eh? Haya. Nataka niungane na hiyo kauli mbiu kwa sababu imekuja wakati mwafaka. Na ukiangalia uhuru wa vyombo vya habari na changamoto za kidigitali, journalism under digital siege. Ni kweli leo hii mitandao ya kijamii ndio yale matumizi niliyoyaongea. Watoto wa Kitanzania wanajipiga picha za utupu wanaweka huko. Ajali inatokea fresh fresh, kunapigwa picha zinawekwa huko. Sijui majambo magani mabaya zinapigwa picha zinawekwa huko.
Hivi unamwekea nani? Unamwambia nani atizame? Hivi ukute dada yako ndo yuko huko kakaa hivyo alivyokaa, anajianika huko, wewe utajisikiaje? Ha? Haya, kwa hiyo waandishi wa habari, hizo changamoto ni nyinyi wa kuzishughulikia. Sisi serikali tutaunda sheria. Sheria, atakayejifanya hivi kwenye mtandao atafanywa hivi, atakayejifanya hivi atafanywa hivi. Lakini wakwenda kuelimisha hizo sheria na kwenda kuonesha ubaya wa hizo changamoto za kidijitali ni nyinyi. Muwasevu ndugu zenu. Wengine wanafanya kwa ujinga tu, hawajui, anaona kufanya vile ndio sifa. Pengine kamba ukifanya utakuwa unalipwa vijisenti kila mwezi, lakini anayejianika pale ni Mtanzania. Sisi Watanzania tunajisikiaje? Lakini tukiruhusu haya, tunawaambiaje watoto wetu? Leo hii kuna katuni na watoto wanavyopenda katuni. Katuni zilizoko mitandaoni. Katuni zilizoko mitandaoni. Mwanamume kwa mwanamume wanabusiana, mwanamke kwa mwanamke wanashikana, sijui nani na nani wamefanya hivyo. Lakini katuni ambazo hatuzicontrol wala hatunini, watoto wanaangalia huko saa ngapi. Na siku hizi bahati nzuri, mtoto akizaliwa leo mwekee hapa ki iPad, anakifungua na anatizama kila kitu. Kafundishwa na nani hujui. Mwenyewe tunadhani zile akili zao ukuu wa Mungu anawaumba hivyo. Wanafungua na wanatizama kila kitu. Lakini wakuu, Mheshimiwa Waziri, wizara yako na vyombo vyako, hatuchuji, hatuna chochote. Tunajenga watoto wa taifa lipi? Mila zetu na desturi zetu tunazikinga vipi? Hivi mila zetu zinaruhusu watoto wetu waone hayo? Hatufikiri mpaka rais aseme. Nendeni kafanyeni kazi yenu. Huo mfano mmoja, lakini kuna mengi. Kuna mengi, kuna mengi, kuna mengi. Ndugu zangu, nisemee moja kwamba kulikuwa na effort ya kuunda umoja wa wanahabari wa Afrika, lakini nadhani sijui tuliiga kidogo, ilikuwa inaitwa VOA.
Tunatumia busara ili mambo yaende. Sheria hizi zipo na kwa sasa ni halali kwa sababu hazijabadilishwa. Maneno magumu kidogo. Hivyo ni busara kujiepusha na kujaribu kuchokonoa uvumilivu wa busara tunayoitumia. Twendeni salama. Na nataka niwaombe mbele ya mwajiri wangu, msinitie majaribuni. Nisaidieni tupite kipindi cha mpito salama. Vinginevyo tutakuja kulaumiana bila sababu. Sheria hizi hazijafutwa, zipo hata kama mnazipigia kelele. Tuko kwenye mchakato, lakini zipo. Hatua kadhaa zimechukuliwa. Bila shaka rais anastahili makofi na kutiwa moyo kwa uamuzi huu. Lakini Mheshimiwa Rais, uamuzi wako leo wa kuamua kuja kushiriki na wanahabari katika siku yao ya kuadhimisha uhuru wa vyombo vya habari duniani, Rais, imevunja rekodi kupata kutokea katika historia ya uhuru wa nchi yetu. Rais, hongera sana. Tunakushukuru Rais, umevunja rekodi. Miaka karibia 50 na kitu ya muungano wetu na uhuru wetu haijapata kutokea. Rais, asante sana. Mheshimiwa Rais, zipo hatua kadhaa umechukua za kisera katika kuboresha na kuimarisha uhuru wa vyombo vya habari nchini katika kipindi kifupi ulichoongoza nchi yetu. Nazo zimeacha alama kubwa sana kwenye sekta ya habari. Hatua hizo ni pamoja na uamuzi wako wa kuunda wizara maalumu ya habari, mawasiliano na teknolojia ya habari. Muundo huu ulikuwa ni kilio cha wanahabari kwa muda mrefu. Wewe umelitatua Rais, tunakushukuru.
Na nakushukuru kwa kuniamini kuiongoza wizara hii. Lakini mara tu ulipoingia madarakani, uliagiza bila kumumunya maneno kuwa sera, sheria, kanuni zote zinazopigiwa kelele zipitiwe upya ili kuwezesha tasnia ya habari kukua na kutimiza majukumu yake bila shida. Mpaka sasa, Mheshimiwa Rais, kanuni kadhaa zimepitiwa na kubadilishwa na hayo yamesaidia sana afya ya tasnia yetu. Lakini kwa maelekezo yako Mheshimiwa Rais, tunaendelea na mchakato wa kupitia upya sera, sheria kadhaa za habari nchini, na nyingi zipo katika hatua nzuri katika kukamilisha mashauriano na wadau ili zifanyiwe marekebisho. Na Rais umeshuhudia hapa, wote wanakiri tunawashirikisha vya kutosha na mambo yako sawa. Mheshimiwa Rais, hatua hizi ulizochukua si jambo dogo hata kidogo. Zilihitaji uzalendo mkubwa, ukomavu mkubwa wa kisiasa, lakini ujasiri mkubwa wa kiuongozi, kiasi kwamba huku kwenye tasnia ya habari sasa wameanza kukuita wewe ni simba jike. Kwa ujasiri wako wa kukabiliana na hali ya kuchukua hatua za kubadilisha tasnia ya habari nchini, Rais, tunakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, natambua kuwa katika uongozi na usimamizi kuna katiba, sheria, kanuni na taratibu mbalimbali za kufuata. Lakini pia kuna busara. Ndio maana katika usimamizi wa tasnia ya habari nchini tuliamua kwa makusudi na kwa maelekezo yako kuwa katika kipindi hichi cha mpito, wakati tukipitia upya sera, sheria na kanuni mbalimbali, tutumie busara zaidi. Ndio maana tuko hapa. Lakini Mheshimiwa Rais, ningependa kuwakumbusha wanahabari kabla sijakukaribisha. Matumizi ya busara tunayoyatumia hayamaanishi kuwa sheria zilizopo zimefutwa. Maneno magumu kidogo, lakini Rais, naomba niyaseme. Matumizi ya busara hayamaanishi kuwa sheria zilizopo zimefutwa au kusimamishwa. Hapana. Tunatumia busara ili mambo yaende. Sheria hizi zipo na kwa sasa ni halali kwa sababu hazijabadilishwa. Maneno magumu kidogo. Hivyo ni busara kujiepusha na kujaribu kuchokonoa uvumilivu wa busara tunayoitumia. Twendeni salama. Na nataka niwaombe mbele ya mwajiri wangu, msinitie majaribuni. Nisaidieni tupite kipindi cha mpito salama. Vinginevyo tutakuja kulaumiana bila sababu. Sheria hizi hazijafutwa, zipo hata kama mnazipigia kelele. Tuko kwenye mchakato, lakini zipo. Mheshimiwa Rais, hapa ningependa kulisisitiza hili mbele yako. Tunatumia busara, ndio maana tunakwenda salama. Lakini busara hii vizuri nayo ikaheshimiwa, na nyie jitahidini, timizeni wajibu wenu. Mheshimiwa Rais, mapitio ya sheria ya huduma za habari, nataka nimalizie hapa. Kama ulivyoelekeza, yamelenga kuboresha na kuimarisha zaidi tasnia ya habari nchini. Tunapitia huku tukizingatia misingi mikuu ya sheria hii ambayo ililenga kuifanya tasnia ya habari kuwa taaluma inayojitegemea na kuheshimika, na hivyo pamoja na mambo mengine kama taaluma itasaidia katika kuboresha maslahi ya wanahabari na kwa maana ya ajira zao na mapato yao. Mheshimiwa Rais, msingi mwingine mkuu na wa muhimu kwenye sheria hii ni dhana nzima ya kuhakikisha sheria inajenga mfumo wa wanahabari kujisimamia wenyewe kwa mujibu wa taaluma kama ilivyo kwenye taaluma zingine, kama ilivyo kwa wanasheria na madaktari. Lakini sheria hii pia ililenga kuhakikisha kwamba kila mwanataaluma wa habari anawajibika kwa makosa yake mwenyewe badala ya chombo kizima cha habari kuwajibika kwa makosa ya mwanahabari mmoja ndani ya chombo hicho. Mheshimiwa Rais, msingi mwingine mkuu na muhimu katika sheria hii ya huduma za habari ya mwaka 2016 ambayo sasa tunaipitia ni pamoja na umuhimu wa elimu kwa wanahabari ili kuongeza weledi katika kutimiza majukumu ya kijamii, nchi, bara letu Kwa ujumla wake. Hivyo Mheshimiwa Rais, wakati tukifanya mapitio ya sheria hii na zingine za habari nchini, tutazingatia misingi ya sheria hizi na malengo yake makuu bila kuathiri umuhimu wa kuwa na namna bora zaidi ya kutekeleza misingi hii ukilinganisha na njia zilizopo kwenye sheria hii. Katika kufanya mapitio haya, Mheshimiwa Rais, tutahakikisha maoni yanazingatiwa ili kulinda masilahi mapana ya taifa letu. Mheshimiwa Rais, naomba nimalizie. Nipende tena kukuhakikishia kuwa wizara ninayoiongoza itaendelea kuimarisha ushirikiano na vyombo vya habari na wadau wa habari hapa nchini na nje ya nchi, kusimamia maslahi ya wanahabari na kuifanya sekta hii kukua na kuwa na mchango mkubwa wa taifa. Baada ya kusema hayo mengi kidogo, napenda kukukaribisha ili uweze kuongea na hadhara hii kwa maadhimisho ya siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani mwaka 2022. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki tasnia ya habari. Mheshimiwa Rais, asante sana na karibu sana.